Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, lakini pia zaidi ujue ligi ni ngumu sana. Ligi ni ngumu, lakini pamoja na ugumu huo hatupaswi kupoteza kila mchezo. Na hata matokeo ambayo tumeyapata leo ni matokeo ambayo kusema kweli yanatumiza sana. Sio matokeo marafiki, kwa sababu hali hii Tabora hatujawahi kuizoea. Na siku zote huwa nasemaga timu bora huwa haipotezi mechi mara mbili. Lakini kwa safari hii timu bora imepoteza mechi mara mbili, mechi ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Kwetu sisi sio kitu kizuri, na tuna kila sababu ya kwenda kukaa na kujitathmini, kuangalia ni wapi ambapo tunakosea, kutoka kule ambako tulikuwa tunapata matokeo rafiki, na kila timu ambayo ilikuwa ikitaka kukutana na Tabora lazima ihaso haswa, unaelewa eh? Kwa hiyo ni lazima tukae tuangalie kitu gani ambacho kinapelekea tunakuwa katika matokeo haya, na mwisho wa siku baada ya kurekebisha hiyo changamoto tutakuwa bora zaidi katika michezo inayokuja.
Mabadiliko ya kocha yanaweza kana athari katika timu yenu?
Yanaweza kuwa yana sababu pia, kwa sababu kocha ni mgeni na amekuja, tunaweza kusema kama ni mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo wachezaji waje waingie kwenye mfumo wa kocha au kocha aje aingie kwenye mfumo wa wachezaji. Kwa hiyo kidogo pia na yenyewe pia inaweza ikawa ni changamoto, lakini hatuwezi tukasema direct, ni lazima tukae management, benchi la ufundi pamoja na wachezaji ili kuangalia kwamba kitu gani ambacho tunaweza tukakwenda kukifanya, na kwa sababu ukiangalia kocha yuko vizuri, kocha wetu ni mzuri na ni kocha ambaye ana mbinu nyingi, sawa eh? Na wachezaji wetu pia ni wazuri. Kwa hiyo wachezaji ni wazuri, kocha ni mzuri. Kwa hiyo inapokuja sasa swala la matokeo ndo kidogo inakuwa ni kipengele. Kwa hiyo ni lazima tukae na kuangalia, yani tuna kipengele kiko wapi mpaka tunashindwa kupata ushindi. Na unajua watu wa Tabora pia tunatamani tufanye vizuri, na mashabiki sasa hivi wanaumia, sawa eh? Unaweza kusema labda mechi ya Yanga unakuja yes, yani watu washazoea kuona Tabora inashinda, inashinda mfululizo, inasare mara moja mara mbili afu inaingia kwenye ushindi, si ndio? Haija experience kuona Tabora tunapoteza tunapoteza tunapoteza, hatuja experience kwa sababu tulipoteza FA tukatoka, tukapoteza mechi ya ligi na Yanga. Hii leo tumepoteza ni mechi ya tatu. Kwa hiyo katika hizi mechi tatu kupoteza hatutaki kukaa na kuchukulia kama kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni lazima tukae tuangalie, tusawazishe ambazo kipo, na mwisho wa siku tukafanya vizuri mechi dhidi ya Mashujaa, lakini pia Singida na michezo mingine ambayo iko mbele yetu.
Umeongelea mchezo wa Mashujaa ambao ndio mchezo unaofuata. Tabora na Kigoma sio mbali. Mmejipanga vipi?
The same kama hapa tu.
Mmejipanga vipi?
Kujipanga tunajipanga vizuri, na ndio maana leo baada ya mechi hii tunaondoka, tunarudi Tabora. Tutafika, najua tutafika kesho alfajiri. Baada ya hapo wachezaji watapata muda wa siku moja kupumzika kwanza, na siku inayofuatia sasa ndio tutakaa kikao sasa tuangalie kwa nini tunaulizana sasa wachezaji, vipi, mbona ile rhythm yetu imeshuka? Kuna nini, labda kuna shida gani mpaka tunashindwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tukikaa na kujadiliana na kuzungumza kwa pamoja tutapata mwafaka, na baada ya hapo tutasonga mbele katika michezo ambayo iko mbele yetu.
Vipi hali ya bonus? Tuna mchezo wa Yanga kwa kuna milioni 60. Mchezo huo kuna bonus ya kiasi gani kwa wachezaji? Mimi hapa motisha zaidi.
Bonus ya hii mechi ilikuwa ni milioni 10 kama ambavyo Mheshimiwa Posha Matiko ambavyo nilikuwa nimezungumza kila siku kwamba yeye alishatangaza. Ukiona Mpo anatoka kwenda ku add value, anataka kuhamasisha mechi zaidi, sawa eh? Lakini sio kwamba bonus hajatoa. Bonus mara nyingi sana. Leo kama tungesara hapa tulikuwa tuna milioni 5. Sawa eh? Kama tungeshinda tulikuwa tuna milioni 10. Kwa maana kama tungefika Tabora kesho asubuhi, bosi angeleta mzigo, wachezaji wakaenda kuenjoy.
Masaa 24 yako sio ndio yaliyomwathiri Ally Kamwe.
Sasa hiyo masaa 24 mimi nilishamaliza. Kwa sasa hivi hilo swali liko kwa upande wa mamlaka husika, kwa maana ya kamanda wa polisi mkoa wa Tabora RPC Richard Abwao. Yes, sasa hivi yeye ndo hili jambo yeye analisimamia. Kwangu mimi huku tayari lishatoka.
Vipi kuhusu supu? Nasikia ulipeleka supu kwa Ally Kamwe.
Hata kwa bahati mbaya.
Wewe kupeleka supu?
Sikupeleka.
Kwa hiyo kumtakia ni msemaji wenzio, ilibidi ukampe pole kwamba ni kazi tumetokea bahati mbaya.
Ni kazi, ni bahati mbaya. Hata mimi pia kuna siku maybe inaweza kanitokea, japokuwa sio kitu cha kuombea. Hatutaki kumuombea mtu mabaya na wala hutaki kujiombea mabaya. Ni sehemu ya changamoto ya kazi, lakini mwisho wa siku siwezi kuzungumzia sana jambo hili kwa sababu tayari limeshapita.
Sio unajiita kipotoshi, kwa nini?
Mimi aliniambia mi comedy. Mimi aliniambia comedy, dada yake kipotoshi. Kwa hiyo na mimi sasa nimelikubali. Unajua jina utakalopewa kwenye mpira, usikasirike, wewe pokea. Nimepewa kipotoshi wa kike, mimi nalibeba tena, nimeenjoy sana. Na nikifika Dar es Salaam nitamtafuta kipotoshi mwenyewe, nimwambie sasa mimi ndo dada yako.
Naomba tufanye collab ya vichekesho.
Kwa stand comedy tuitarajia kwako na Ally Kamwe.
Yaani nitamwalika. Akigoma nampa masaa 24 mengine.
Muone huruma.
Akigoma mimi nitamwalika kwenye comedy yangu. Mwana Ally Kamwe njoo tufanye comedy. Akigoma.